Matumaini yangu buheri wa afya, ewe mwanamichezo popote pale ulipo, na kualika ungane pamoja nasi ndani ya kipindi cha BTV Sports tuyamulike yale ambayo yamejiri kwa wiki nzima hii. Tuna mengi ambayo tuko nayo hapa kwenye meza yetu, tutaenda kuyazungumza kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunakupa kilicho bora zaidi katika anga za kimichezo na burudani. Leo hii tunazo stori za ligi daraja la kwanza kwa timu kutokea jijini Mwanza, nazungumzia GWAMBINA pamoja na Pamba Sports Club ambazo zilisafiri kuelekea Geita kukipiga na timu ya GIPCO pamoja na timu ya Geita Gold Mining FC, na tuna matokeo yao hapa tutaenda kuiangazia, lakini pia hongera za dhati kwa timu ya taifa ya vijana Ngorongoro Heroes chini ya umri wa miaka 20 kwa kutwaa ubingwa wa CECAFA Under 20 huko nchini Uganda. Tunawapongeza kwa hilo, lakini pia kwa habari za kimataifa zitakuwepo hapa. Niko mimi Lameck Samuel ambao tutaungana kwa pamoja, lakini pia tutakuwa na Mr. Rock City katika uchambuzi wa yale mengi ambayo yameendelea kujiri. Twende tukatazame habari fupi kuhusiana na michezo miwili iliyopigwa huko mkoani Geita ya ligi daraja la kwanza. Kundi B kutoka ndani ya kanda ya Ziwa kushuka dimbani kusaka pointi tatu muhimu. Timu hizo ni GWAMBINA FC, Pamba, Geita Gold FC pamoja na GIPCO FC. Ilikuwa ni wikendi ya furaha kwa wakazi wa mkoa wa Geita, furaha iliyosindikizwa na baraka ya kunyesha kwa mvua katika michezo miwili iliyopigwa katika dimba la Nyankumbu kwa kuzihusisha timu mbili za GIPCO pamoja na Geita Gold FC. Mchezo wa kwanza uliopigwa siku ya Jumamosi ulikuwa ni kati ya GWAMBINA FC dhidi ya vijana wa madini mkoani Geita, Geita Gold FC katika dimba la Nyankumbu, mchezo ambao ulitamatika kwa wenyeji Geita Gold FC kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Baada ya mchezo huo kutamatika, makocha wa timu zote mbili, kocha Fulgence Novatus kwa upande wa GWAMBINA FC pamoja na kocha Salvatore Edward upande wa Geita Gold FC, wakazungumzia hali ya mchezo ilivyokuwa.
Mwalimu ya mchezo. Lakini mimi kama mwalimu sio wajibu wangu kuwasemea wao. Mimi nasema kwenye eneo langu tumefanya kosa, tumefungwa. Ingawa unaweza ukaona mazingira ya kosa yenyewe ni ya kulazimishwa, lakini mwalimu anasema mchezo umeisha, wamepata pointi 3, tunawapongeza na sisi tunarudi kwa ajili ya kujipanga. Ya sisi timu yetu hatukujiandaa kwa ajili ya mechi moja. Na tuliamini katika ligi unaweza ukapoteza lakini pia unaweza ukashinda. Ila naamini kwamba timu yangu itashinda mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo obviously itakuwa timu itakayoibuka katika kundi hili. Kwa hiyo kupoteza mchezo haimaanishi kwamba labda safari yetu imeishia hapa hapa. Sisi tunaenda kujipanga, tunaenda kuangalia mechi zingine za ugenini tutachezaje, basi tukirudi nyumbani na sisi tunakusanya pointi.
Tunashukuru kwamba mchezo wa leo ulikuwa mgumu, na ukizingatia kila timu ilikuwa inahitaji pointi 3, na ukizingatia timu zote tulikuwa tuko sawa, tunaongoza. Kwa kila mtu alikuwa anahitaji pointi 3 za leo ili apate kuongoza ligi. Kwa kama katika mchezo wa mpira target ya kwanza lazima ushinde, ndio malengo. Lakini kama mtu anakuja na target ya kufungwa, wewe sio mwana michezo. Na katika mpira huwezi kuingia uwanjani kwa nia ya kufungwa. Kwa hiyo tuko na yetu kwa target ya kushinda, na Mwenyezi Mungu akatujalia tumeweza kupata kushinda.
Jumapili pia kukashuhudiwa mchezo mwingine wa ligi daraja la kwanza ndani ya kundi B katika uwanja wa Nyankumbu mkoani Geita kwa kuzikutanisha timu za GIPCO pamoja na Pamba Sports Club, mchezo ambao ulitamatika kwa timu ya GIPCO kuiburuza timu ya Pamba iliyosafiri bila kocha wake mkuu Muhib Khan kwa magoli 2-0. Baada ya mchezo huo kutamatika, tukapata wasaa kuzungumza na kocha wa GIPCO pamoja na kocha msaidizi wa klabu ya Pamba ili kujua ni nini kimeikuta timu yake.
Labda niseme Pamba ni timu nzuri, wamecheza vizuri, lakini technically hali ya hewa haijasapoti sana timu zote mbili kiufundi, kwa sababu mvua baada ya kuwa imenyesha imebidi tubadilishe namna ya kucheza. Mara nyingi umeona tumekuwa tukipiga kama ambavyo wao walikuwa wakipiga. Mara moja tulikuwa tunacheza, lakini tumefanikiwa kupata bao mbili ambazo tumepata goli ya faulo, tumepata na goli nyingine, goli ya move. Lakini niseme kwa ujumla mpira ulikuwa mzuri, tumetafasiri mazoezi katika mechi.
Kwa kile ulichowaelekeza vijana wako katika mchezo huu wamekitekeleza kwa asilimia 100?
Wamekitekeleza kwa asilimia 100, ndio maana tumeshinda bao mbili. Kwanza ilikuwa ni kwamba tusiwaruhusu wapinzani wapate nafasi ya kupiga, kwa sababu wana watu wawili warefu mbele ambao walikuwa wanatumia kupiga vichwa. Mipira yote iliyopigwa juu kwetu wamewini. Kwa tulichokifanya ni kupresi kwenye sosi ya ile mipira.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama, na tunamshukuru Mungu pia kwa kufika katika mji huu salama. Kuhusu swala la mchezo, wenzetu wamecheza vizuri zaidi kuliko sisi. Hii ni kutokana na mazingira ya uwanja jinsi ilivyokuwa, wameuzoea uwanja wao wa nyumbani. Sisi plani yetu haikuwa hii, hatukutegemea tutakutana na kiwanja cha namna hii, na hasa kwa mvua hii ilionyesha. Wachezaji wetu wameshindwa kuhimili kulingana na muda mwingi walikuwa wanateleza na kuanguka. Katika hali hiyo, hata maelezo unayoyatoa kiufundi hayawezi kukamilika kwa sababu bado Mguuni hawawezi kukaa na mpira sawasawa kulingana na uwanja jinsi ulivyokuwa. Tumepoteza mchezo huu, tunajipanga kwa mchezo mwingine.
Daraja la kwanza ikihusisha timu mbili kutoka mkoani Geita, GIPCO FC pamoja na Geita Gold FC. Amadi, tuimulike michezo miwili hii ya ligi daraja ya kwanza ikihusisha hizi timu za mkoani Geita, Geita Gold FC dhidi ya GIPCO FC, ambapo GWAMBINA anakubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Geita Gold FC.
Mm. Kwanza mchezo huo ulitawala hisia kubwa kutokana na kwamba ni mchezo ambao umekutanisha mikoa miwili hasimu ya kimichezo, Mwanza dhidi ya Geita. Ukiangalia Pamba pamoja na GWAMBINA wote wanatoka katika mkoa wa Mwanza, lakini Geita na GIPCO wanatoka katika mkoa wa Geita. Kwa hivyo ilikuwa ni dabi ya mkoa. Mechi ya kwanza ilichezwa Jumamosi ilikuwa ni kati ya Geita Gold Sport pamoja na GWAMBINA ambapo Geita waliweza kushinda goli 1-0. Tukiangalia kwamba Geita ilikuwa imetoka kushinda mechi ya Pamba ambayo ilishinda hapa katika uwanja wa Nyamagana, imeingia sasa uwanjani tena nyumbani kucheza na timu ambayo imetoka kutoa draw na timu ya nyumbani pale pale Geita ambayo ni GIPCO GWAMBINA. Wakawa wameweza kucheza dakika ya 75 wakawa wameweza kupata Geita goli ambalo lilikuwa la kuongoza. Walimu wengi wanalalamika kwamba uwanja wa Geita unakuwa nipo na changamoto kubwa, lakini ukiangalia nyanja nyingi za ligi daraja la kwanza zinakuwa zina matatizo moja.
Lakini turudi hapo kwenye uwanja. Walimu wanaolalamika uwanja kwamba una shida, lakini timu pinzani wao walikuwa wakicheza vipi?
Ukiangalia ule uwanja Geita ndio wanaotumia kuanzia mazoezi, iwe Geita na GIPCO wanaitumia kuanzia mazoezi hadi mechi. Kwa hiyo ni uwanja ambao wanaujua. Ukiangalia ile Pamba walikaa kama siku 5 hivi kwa wanafanyia uwanja wa shule ya Mirongo pale, kwa sababu ule uwanja ni uwanja ambao upo loku, uwanja ambao unapiga pasi hapa unaenda kushoto. Kwa hiyo waliona kwamba hivi tukifanya mazoezi katika uwanja huu tutaenda kuwini katika uwanja ambao sio mzuri, lakini walifika kule, shida nyingine ilikuja mvua. Uwanja na ardhi ya Geita ilikuwa inateleza, kwa hiyo hawakuweza kuwini, na plani za mwalimu ndio hivyo uliangalia kwamba hazikuweza kumatch na wachezaji jinsi walivyokuwa. Kwa mfano
Awali GWAMBINA pamoja na Pamba walipewa nafasi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wao ndio watakaopanda daraja kwenye kundi hili, kundi B. Wamefeli wapi? Pamba anakufa goli 2 dhidi ya GIPCO, ametoka kufungwa goli 1 dhidi ya Geita Gold.
Ligi daraja la kwanza ni ngumu, ngumu sana. Kwa nini nasema ni ngumu? Awali kweli tulimpa nafasi kubwa Pamba pamoja na GWAMBINA, lakini sasa hivi michezo minne imeleta taswira tofauti kabisa na watu ambao walikuwa wanafikiria. Kwa nini nasema hivyo? Tunaangalia kwamba Pamba imeshinda mechi 2 nyumbani, GWAMBINA imeshinda mechi 2 nyumbani na draw 1. Lakini ukiangalia Pamba wao tuliwapa nafasi kubwa kutokana na usajili waliofanya. Tunaangalia kwamba kuna kijana anaitwa Hashim Thabiti, tunaona kuna Shija Mkina, tunaona kuna Sadi Kipanga, tunaona kuna Gaudens Mwaikimba, tunaona Nidha Alfani. Ni wachezaji ambao ukiangalia ni wakongwe katika timu, lakini ukiangalia ni matured, ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kubadilisha matokeo kwa muda wowote. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa usajili huo tunaweza tukaona kwamba hao wanaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa upande wa GWAMBINA kuna usajili mkubwa umefanyika, Jacob Masau, wakina Kiduku wale wakina Kevi ambao wametoka zao nani alitoka Mtibwa akaja Azam, si ndio? Lakini pia tunaangalia wapo wakina Pascal Tanasi ambao wametoka Mbao. Tuliona kabisa kwamba hawa wana uwezo wa kubadilisha matokeo kwa muda wowote ule, lakini tukipiga hesabu haraka haraka, ni wachezaji ambao ni wakongwe wakubwa, wanawahi kuchoka. Unaona, wanawahi kuchoka kwa sababu gani? Mechi zote ambazo ameshinda GWAMBINA ameshinda ndani ya dakika 32, na mechi zote alizoshinda Yanga, Pamba, kumradhi, sio Yanga, alizoshinda Pamba mara nyingi ameruhusu goli, kila mechi karuhusu goli. Unaona kabisa kwamba ni jinsi gani ambapo defense yao ilivyo butu kwamba inaruhusu goli. Sawa, Pamba anashinda lakini naye anafungwa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikasababisha kwamba tuone wamefeli, kama swali unauliza watu wamefeli, mimi naweza nikasema kwamba wamefeli kwenye plani. Pamba ukimfunga hana plani nyingine ambayo anaweza akaiplani na akaibadilisha kwenda kupata matokeo mengine. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tuangalie mchezo wa Geita. Mchezo wa Geita, Pamba ilibanwa dhidi ya GIPCO. Ilibanwa kwa Alikuwepo mbele walimweka Sadiki Panga, ambapo walimwanzisha sabu Shija Mkina ambaye alikuja kuingia. Kipanga anajuana na watu wengi kwamba huyu ni mchezaji ambaye amecheza katika mechi ndondo. Mara nyingi ukiangalia viwanja vya timu ligi daraja ya kwanza, wachezaji wengi wamecheza ndondo, maanake walikuwa wanaujua ule uwanja. Wakawa wamemdhibiti. Wakaingia pale katikati, kulikuwa na yule Thabiti ambaye ni midfield wa pale kati. Ametokea amecheza Yanga, ameenda nje kucheza, ni mtu wa Zanzibar. Wakazidi. Kwa hiyo wakashindwa sasa kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo wakawa wanacheza mpira ya juu ambao wakitegemea kwamba kule mbele kuna Sadi ambaye ni mrefu, ana uwezo wa kutuliza mpira, ana uwezo wa kudrive, ana uwezo wa kupiga mashuti. Lakini walichokifanya Gipco ni kuzuia asiweze kutuliza mpira, asikae na mpira, na pia asiweze kupiga shuti zake ambazo anazipiga. Na tukiangalia pale Sadi hajapiga shuti hata moja toka mechi imeanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Sasa unaona jinsi gani ambavyo Geita waliwawini hawa watu wa mkoa wa Mwanza.
Sawa.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora